Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama hivi yani anakimbia. Yaani huyu
Asante sana. Huyu nabii wasida yake kila siku asumbui.
Huyu sio msumbufu. Jamani, au sio? Huyu sio msumbufu eh.
Abbas. Meneja. Okay, welcome.
Oya. Kocha njoo.
Welcome Tanzania.
Kocha anaondoka bwana, kocha anaondoka.
Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya kiungo wa klabu ya soka ya Simba kutokea nchini Brazil, Gerson Fraga Vieira, ambapo winga wa miamba ya soka nchini Italia, klabu ya Juventus, Douglas Costa amempongeza mchezaji wa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club, hapana mzungumzia Fraga Vieira, kwa kuongeza mwaka mwingine katika siku yake ya kuzaliwa. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Douglas Costa amemtumia ujumbe mfupi beki huyo baada ya kuweka picha yake ambayo akionekana akimwagiwa maji na wachezaji wake wa klabu ya soka ya Simba. Douglas Costa de Souza akiwa na Ronaldo amempongeza na nyota huyo kwa kuandika Karaleo, yani umekuwa, hiyo ni Kiswahili chake, nakumbuka ukiwa chini ya miaka 15 Gerson. Hongera shujaa, amesema mchezaji huyo wa Juventus. Fraga Vieira, raia wa Brazil, alisajiliwa na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya ATK FC ya nchini India kwa jumla mkataba wa miaka miwili. Mchezaji huyo ambaye sasa ametimiza miaka 27 ana uwezo wa kucheza kama beki wakati pamoja na kiungo mkabaji. Vieira amewahi kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Brazil ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 iliyokuwa ikichezewa na nyota kadhaa kama vile Neymar, Philippe Coutinho, Douglas Costa pamoja na wengineo. Hili ndilo sakata tulioliona jana kunako mazoezi ya klabu ya soka ya Simba. Kama ulivyoweza kushuhudia video fupi hapo mwanzo, ile kamati ya roho mbaya baada ya kumshughulikia Gadiel Michael katika mwezi uliopita, hatimaye sasa ni Gerson Fraga Vieira ambaye ni Mbrazili huyu, na hawajakuwa na huruma kwenye katika kutekeleza majukumu yao kama ilivyo ada ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Inapofika siku ya kuzaliwa basi inakuwa ni sherehe pamoja na vurugu ambazo zisizoumiza katika training pitch, ile mazoezi ambayo klabu ya soka ya Simba wamekuwa wakiyafanya. Na jana tulishuhudia Gerson Fraga Vieira akikumbana na fujo hizi zisizoumiza baada ya wachezaji wote kuamua kumfanyia vitu kama hivi ambavyo unavyoviona. Lakini cha kufurahisha ni kwamba yote yanafanyika kwa upendo na furaha, na kama jinsi ambavyo unaweza kumuona yeye mwenyewe hapo akiwa anashangilia ama anafurahia kufanyiwa vitendo hivyo. Lakini so far na yeye next time anajua ikitokea birthday ya mtu mwingine na yeye atahusika kwenye kufanya fujo hizi ambazo haziumizi. Lakini yote iko pamoja ni utaratibu ambao wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wamekuwa wakijiwekea kutokana na zile siku za kuzaliwa zinapofika, wanaweza kuadhimisha kwa staili kama hii ambayo pengine ni ya kipekee, lakini inaonyesha upendo kwa jinsi ambavyo imekuwa taratibu ambavyo tumeona tangu msimu uliopita wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, ikitokea siku yako ya kuzaliwa ujue fujo kama hizi ni lazima zitakukuta, kumwagiwa maji, kupakwa matope, kufanyiwa vituko kama hivi. Unaona kama mabarafu haya yaliyomwagiwa bwana Gerson Fraga Vieira, ndizo fujo ambazo huwa zinatokea siku yako ya kuzaliwa inapofika. Lakini pia so far tumeweza kuona bwana Douglas Costa, mchezaji mkubwa kabisa akicheza timu moja na Cristiano Ronaldo pale Juventus nchini Italia, ameweza kumtumia salamu huyu Fraga Vieira. Kama tunavyofahamu, huyu Vieira alikuwa akicheza timu ya under 17 ya Brazil kipindi hicho, wakiwa kina Neymar, kina Philippe Coutinho, kina Douglas Costa na wengineo ambao walishiriki kikamilifu kwenye kuitumikia timu ya taifa ya Brazil ya under 17 kipindi hicho. Na hawa walikuwa washikaji, Douglas Costa pamoja na Gerson Fraga walikuwa washikaji sana kipindi hicho. Kwa hiyo akatumia muda wake huo kuweza kumuwish kwamba anamtakia heri ya kuzaliwa, kama alivyoweza kueleza kwenye ujumbe wake. Ameandika kwamba umekuwa, akimaanisha ni almost zaidi ya miaka 12 imepita tangu alivyokuwa kwenye timu ya under 17. Kwa hiyo Anampongeza kwamba umeshakuwa mkubwa sasa hivi, akiimagine kwamba walipotoka ni zaidi ya miaka 12 iliyopita na walikuwa chini ya miaka 15 wakiitumikia timu ya taifa ya Brazil, lakini sasa hivi huyo yuko Juventus akiendelea kuitumikia timu ya Juventus kule nchini Italia, lakini huyu mwingine Fraga Vieira yuko katika klabu ya soka ya Simba huku Afrika kabisa, ulimwengu wa tatu, akiendelea kufanya majukumu yake. Lakini so far huo ndo mpira jinsi ulivyo, hakuna mtu anachagua sehemu gani ya kuwepo, ila alimradi tu akipata timu na sehemu ambayo anaweza anahisi akatimiza ndoto zake, basi anaweza kwenda na kufanya kile kinachompeleka huko. Hii ndiyo habari ambayo imeweza kutrend katika mitandao mingi ya Instagram, kwani watu wengi hawakutegemea mchezaji huyu mkubwa kabisa kutoka katika klabu ya Juventus kama anaweza kufanya kitu alichofanya, kuweka comment ama kumuishi Gerson Fraga Vieira kwamba anamtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa. Ni moja kati ya story ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii, na mimi nikaona sio kesi kama nitakusogezea hapa na wewe kwa muda wako ukaweza kumtakia bwana Gerson Fraga Vieira heri ya siku ya kuzaliwa, kwani ametimiza jumla ya miaka 27 tangu alione jua. Kwa hiyo sio vibaya kama Watanzania ama wapenzi wa klabu ya soka ya Simba na wao wakijumuika kumtakia heri katika siku yake hii muhimu kabisa ya kuzaliwa, au sio? Mimi sina la ziada, lakini mwisho nataka nikuache na ramani ya uwanja wa KMC baada ya trending mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii kuonesha kwamba klabu ya soka ya Simba inakamilisha uwanja wake wa kule Bunju, na Dar es Salaam Young Africans wakasema wanaanza matengenezo katika uwanja wa Kaunda pale. Sasa KMC nao wamekuja na hii na wanataka kuonesha kwamba wao na wao watakuwa klabu ya kisasa. Wametoa ramani yao ya uwanja ambayo itajengwa pale Mwenge ukiwa na uwezo wa kuchukua watazamaji 3,000 kwa kuanzia. Hii ndio ramani ya uwanja wa KMC. Hebu iangalie hii ramani, na kama itakuja kuwa on real paper, wewe una comment gani kuhusiana na ramani hii, au sio? Mimi naitwa Azar Azurali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.